VIJUE Vyakula vya Kuimarisha Misuli ya Uume. Kuna vyakula kadhaa ambavyo vinaweza kuchangia katika afya nzuri ya mwili pamoja na afya ya uume. Hata hivyo, ni muhimu kuelewa kwamba uume wenyewe ni muundo wa anatomia na hakuna chakula mahususi kinachoweza kufanya uume uwe na misuli au kuimarisha kwa njia ile unayoweza kuimarisha misuli ya mwili wako. Kuna vyakula kadhaa ambavyo vinaweza kuchangia kwa afya nzuri ya mwili pamoja na afya ya uume. Hata hivyo, kula lishe bora inaweza kusaidia kudumisha afya nzuri ya mwili pamoja na afya ya uume. Vifuatavyo ni vyakula na virutubisho ambavyo vinaweza kuchangia kwa afya ya jumla ya mwili. Namba 1, vyakula vyenye protini. Protini ni muhimu kwa ujenzi wa tishu za mwili ikiwa ni pamoja na tishu za uume. Kula vyakula vyenye protini kama vile nyama, samaki, mayai na maziwa yanaweza kutoa virutubisho muhimu kwa uume wako. 2. Matunda na mboga za majani. Matunda na mboga za majani zina vitamini na madini muhimu kwa afya ya mwili wako. Vitamini C kwa mfano inaweza kusaidia katika utengenezaji wa collagen ambayo ni muhimu kwa afya ya tishu za mwili ikiwa ni pamoja na tishu za uume. 3. Vyakula vinavyoimarisha afya ya moyo. Mfumo wa mzunguko wa damu una jukumu muhimu katika afya ya uume. Kula vyakula vinavyoimarisha afya ya moyo kama vile nafaka nzima, matunda, mboga za majani na mafuta ya asili kama vile mafuta ya mzeituni vinaweza kusaidia kudumisha afya ya moyo na mtiririko mzuri wa damu. 4. Vyakula vyenye madini ya zinki. Madini ya zinki ni muhimu kwa utengenezaji wa testosterone, homoni muhimu katika afya ya uume na nguvu za ngono. Vyakula vyenye zinki ni pamoja na nyama nyekundu, tunda la parachichi na cabbage. 5. Kuwa na mwili wa afya. Kudumisha uzito unaofaa na kufanya mazoezi mara kwa mara kunaweza kusaidia katika afya ya mwili na kuongeza ujasiri wa kibinafsi. Hitimisho. Afya ya uume inategemea zaidi mambo ya jumla ya afya ya mwili na mfumo wa mzunguko wa damu kuliko chakula pekee. Ikiwa una wasiwasi wowote kuhusu afya yako ya uume au una shida za kiafya, ni vizuri kushauriana na mtaalamu wa afya au daktari ambaye anaweza kutoa ushauri wa matibabu sahihi. Haya ni machache miongoni mwa yale yaliyo mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa za video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kukomenti na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Niliyekuwasilishia dondoo hii, jina langu ni Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia SukaMedia na kutazama Suka TV.